Bwana, hali gani mtazamaji wa Kubwa la Maadui TV, mitamboni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo nipo na moja kati ya waigizaji ambao ni waigizaji kongwe sana ambao wanapatikana hapa kwetu nyumbani kwetu na pia katika miji yetu ya YouTube pia wanafanya vizuri na bado wanazidi kwenda viral. Na sehemu nyingine leo nipo na Damasi ambaye tutakwenda kuzungumza naye tupate kujua mengi zaidi, kujifunza pia kutoka kwake. Je, anaishije kwenye hali yake hii ya filamu na hata mazingira nyumbani yako vipi? Kikubwa kaa tayari. Vipi hali kaka?
Mimi niko sawa.
Unaendeleaje na hali?
Ah, niko bien kabisa.
Uko bien?
Mhm.
Eh bwana, sawa bwana. Mimi niseme kwamba kwanza nimefurahi kukukuta mazingira haya, pia nadhani ni kazi pia ambayo mnaifanya au vipi?
Ya, tuko kwenye nani? Tuko kwenye location.
Ndio.
Ya, tuko na kina Pop. Nadhani mliona wasanii wote pale.
Ndio.
Ya, tupo bado tena tunapiga kingine chakula.
Kingine.
Eh, kingine tena kinakuja.
Around hii imemweka Popi na ndani yake.
Ya. Ya, Popi sasa hivi mdogo ambaye amekuja kwa nguvu. Kwa vizuri ya.
Ndio.
Popi kwa vizuri sana.
Okay. Lakini dogo pia kuna kashfa ambayo ipo kulingana na udhamini wake wapo nyuma. Mdhamini anadai kwamba dogo alichomoka tu na kwenda kimpango wake na hajamuaga, na pia walikuwa kwenye mkataba. Mdhamini wake alisema mambo mengi sana, lakini pia wewe ni moja kati ya waigizaji wakubwa sana ambao pia wanafanya vizuri na pia muda huu mmefanya kazi pia pamoja na Popi. Labda kwa namna ambavyo mlivyokuwa mnaishi nyie katika ishu zima ya wadhamini wenu hapo nyuma na sasa hivi, wadhamini wenu wanawaleaje tofauti na wadhamini wa sasa hivi?
Oh, acha niseme kwanza kwa upande wangu kama mimi.
Ndio.
Tuelewe eti kwamba hata nikifanya kazi na wewe leo, ila uamini hata kesho Lakini tutaachana, kila mtu abaki basi hata na sifa kwa mwenzake alizomfanyia.
Ndio. Tutaachana. Ndio.
Ibra alikuwa ni msanii mzuri sana kwa Konde Boy.
Ndio.
Lakini waliachana. Hivi unafikiri kuna siku yule Ibra hatakaa chini anamshukuru Harmonize kwa mambo ambayo alimfanyia hapo nyuma?
Lazima.
Lazima. Sasa sisi huku tunafanya sanaa lakini hatujatambua sanaa ni kitu gani.
Ndio.
So unaweza kanizaminia kweli, ukanipambania, lakini nguvu zangu ndio zinasababisha wewe na wewe ujulikane unafanya kile kitu ambacho sisi tumeshafanyia nani wadhamini wengi sana kazi.
Ndio.
Endapo tu account ikifikia hatua ya kuanza kulipia na kutimia. Sasa mbona hatujaingia kwenye media na kuwasema vibaya? Ya, msanii akijitambua tu kwamba mimi nimeshakuwa na level ya kujiendesha, lazima muache aende ajipambanie. Sio tu kwamba huku ubaki kwenye maneno. Sasa wewe umejiamini account ni yako, kwa nini usipambanie?
Ndio.
Wewe kama ni manager ambaye unajua eti nitamuingiza mtu mwingine na atafanya kazi kama jinsi alikuwa anafanya Popi. Amuingize mwingine, Popi alijitambua. Eh, mimi nimemsupport sana yule dogo. Hata na mimi pia.
Ndio.
Watu wengi wananiona kwenye movie nyingi na nani na sijui ni Mama Zu. Hivi mna uhakika tutaachana? Tutaachana. Nitapambana kivyangu na yeye anapambana kivyake.
Ndio.
Yeah, hivyo ni hivyo.
Okay, sawa. Labda kwa jinsi ambavyo unavyomwangalia dogo ambaye saizi pia nadhani nyinyi ni wakubwa pia mmeamua kumshika mkono na kuzidi kumpaisha zaidi. Ukimwangalia mwenendo wa maisha yake labda kwako uko vipi? Je, ni very superstar ambaye atadumu kwa muda mrefu au kuna kitu kingine ambacho kiko nyuma yake?
Ya, Popi atadumu.
Ndio.
Sababu kwanza ni dogo fulani ambaye ana kiburi.
Ndio.
Na labda niseme kwa upande mmoja kasti yake ndio itamwangusha mapema.
Ndio.
Ah, maana watu wananiambia Popi atafika mpaka kwa ile level yangu anacheza kama mtoto. Itakuwa ni uongo.
Mhm.
Yeah. Ila kwa kuwa ana ubunifu, tutajua kitu gani ambacho tutakifanya tena kingine ambacho kitakuwa ni kizuri kwake.
Ndio.
Maana tuweze tukakubali yule dogo. Na nini sasa ameanza kwa Wanyaturu.
Ndio.
Na Mama Zu.
Ndio.
Lakini alijitafuta yeye kama yeye. Na kuna mbinu zingine ambazo tutazifanya ili mradi azidi kuendelea. Sio wewe unataka kumponda mwenzako kusema tu kwamba hatoweza, hatofika mbali. Kwa nini hatofika mbali? Wewe ndio ulimpa hicho kipaji. Sio wewe, wewe sio Mungu wake.
Ndio.
Ya, kama ni Mungu yule dogo na Mungu, na kama ni dawa dogo ameuliza pabaya.
Ameuliza pabaya.
Ya. Kabisa, maana anawanyosha kwa sasa hivi chipukizi bora.
Ni yeye.
Kwa nani, kwa comedian.
Yeah.
Yule dogo kwa vizuri.
Ndio.
Yes. Mimi mwenyewe tu kwanza namvulia chapeau.
Ndio.
Ule peti uko vizuri sana. Ya, Popi uko vizuri.
Labda kuna siku ambayo sio kukaa umeboeka nini ukasikia clip au kuona clip yake moja ambayo ameifanya nini ikakuburudisha kihivyo kutoa stress moja kwa moja?
Ya, ipo tena nyingi sana.
Ndio.
Hadi ilifikia hatua mimi ndio nilimuomba ile collab. Ile nilicheza kama doctor.
Ndio.
Nimwambia dogo, naomba tufanye kitu na wewe. Na nikafanya na kikaenda kwa, akaniambia bro, kitu kimeenda. Ya, na tusapotiane. Sio tu kwamba mimi nikitoka kwako ndio umepata sana nafasi nzuri ya kunisema mimi ndio nilikuwa namuendesha. Sasa ulikuwa unaendesha kivipi? Hata mimi support yangu pia ilikufanya wewe naye unaonekana. Maana wote ananiambia mimi leo niandike movie, nitaicheza mimi ndo mama, mimi ndo baba, ndo kila kitu. Itakuwa ni uongo.
Haiwezekani.
Ni lazima tuombe watu wengine wakusaidie.
Ndio.
Eh, sio tu kwamba mtu amekuacha sasa ndio wewe umepata nafasi ya kumsema vibaya. Kwanza yule manager wako simu, mimi kama mimi nikaaga naye chini nikamwambia hapana, unataka kumpeleka udogo vibaya. Ila udogo kikaa naye vizuri ni dogo mzuri.
Ndio.
Wewe kaa chini, hapana, yeye kama atatoka atoke, mimi namtumia. Sasa nani?
Dogo amezoeleka na dogo ana upepo mzuri sana.
Ndio.
Hivi niambie mtu kama Popi, wewe ni mtu wa kumwacha tu kivi hivi?
Hapana.
Sasa
Yaani ile ndo nasikia almasi mchangani.
Yeah.
Eh bwana.
Sasa kwa leo nakuwa sasa ni majuto.
Ndio.
Jamaa anajuta, acha Mungu yule jamaa anajuta. Kwa nini nilifanya haya? Alichukua account akachukua nini, lakini dogo leo account yake iko vizuri.
Ndio.
Na ataenda mbali zaidi. Ila kitu ambacho naweza nikamshauri, aache kiburi.
Ndio. Ndio.
Maana kuna watu ambao walifanya kazi na sisi hawakuona umuhimu wetu.
Ndio.
Baada ya kujibaza sehemu, umuhimu wetu ukaanza kuonekana. Ikaonekana wenyewe ndio walitutoa, lakini mimi naongea kitu kila siku. Aliyenitoa mimi kama mimi ni Kaluta.
Ndio.
Nilicheza naye Aventurier Fundo, movie ya kwanza ilinifanya mimi kutambulika. Damasi, hata nikipiga simu Kenya, ndio ile jamaa Kaluta, mimi namshukuru sana. Lakini kwa leo walionitoa wanaonekana ni wengi hivi.
Wengi.
Kwa sababu kuna kidogo ambayo nimeshaifunua kule mbele. Sasa ukiona Majungu ameanza sema hivyo umekomaa. Ndiye dogo apambane, asisikie maneno eti kama meneja amesema hivi, achane navyo. Ya pambane, tuna kazi. Yeah.
Bwana, mimi nimeshukuru sana kwa kampani yako siku ya leo. Labda una kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wadhamini pia na wasanii ambao wanakuja kwa muda huu kwa kasi pia kama Popi?
So, kwa upande wangu mimi kama mimi kwanza, najua nimeshasaidia watu wengi kwenye akaunti nyingi.
Ndio.
Ya, na fikiri mwezi wa 7 nitafungua channel yangu mimi kama mimi.
Ndio.
Na tufanye kazi ambazo mimi nikuheshimu kama meneja wangu. Na wewe niheshimu kama msanii wako. Kuna leo kuna kesho tunaweza tukaachana, lakini kuna maneno ya kuiweka iwe kama fadhila kwenye maisha yetu. Sio tu kwamba mimi sababu nimetoka ndio upate nafasi ya kunisema vibaya vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya kwako. Hiyo itakuwa ni vibaya. Maana sisi wa manager nao pia nao wanatukosea. Kuna manager kweli tulipambana nao, akaunti kwanza kulipa anakukataa. Mbona hatujawasema? Unafikia hadi hatua kuchukua akaunti ya msanii. Hivyo unachukua kitu gani? Unachukua maisha yake. Huyo mtu sasa akuoneje kwanza wewe? Akuone wewe ni mtu muhimu kwake kwenye maisha. Wenyewe nao wajaribu kujiheshimu.
Ndio.
Lakini unaposimamia mtu sio tu kwamba ule mtu wewe ndio unamuendesha. Hapana. Kwanza yeye anafanya kazi nyingi sana kuliko wewe. Endapo unaweza kutoa mchango wako ndio. Ule mchango wote utoa kwa mbwa. Unatoa nani mchango kwa mtu. Na ule mtu anafanya kile kitu ili mradi wewe akufaidishe. Maana ni faida yako wewe. Sio tu kwamba leo tumeachana ndo ibaki nafasi, yani ibaki ile nafasi sasa umepata uwanja wa kunisema vibaya vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya kwako wewe, sasa ndio upate ile nafasi ya kunisema vitu ambavyo sikuwahi. Hicho kitu kwanza kwa upande wetu mimi naweza nikasema hapana, watusamee kwa hilo. Maana hata sisi wasanii kwa wasanii tunasapotiana kweli, lakini siku tukiachana tu lazima tutazisikia interview. Mimi ndio nilimsaidia, mimi nilikuwa na yani kama kwake alikuwa anakula vizuri, alikuwa ni mimi. Kuna baadhi hata mavazi mimi nilikuwa nampa, hivyo vitu tuliviona baadhi ya kutembea na watu hapo nyuma. Ila tu kuachana tu kidogo. Ila basi ndo kunipita. Bwana mimi ilikuwa ni hivi. Wewe mama zako kama alikuja kumjua, mimi sijaanza na mtu huko. Mimi nimeanza sanaa yangu toka Kongo. Ndio nimeanza sanaa yangu. Na nikafika huko nikaanza kama kazi. Nikanichukulia kuwa kama nini? Kama kazi. Na leo kama mtu akija kunichukua na kuja kunichukua kwa nafasi yangu ambayo anaoniona. Na leo kama yeye anaweza kuwa amesimamia, anasimamia ni kazi zake. Maana mnaona ile account wanaandika Damasi, wanaandika Kifaru, ni account yake. Sio tu kwamba yeye ya tunaweza tukasaidizana idea. Ndio fanya kitu gani tunafanya, lakini najua na mimi kesho ipo nitafanya ya kwangu. Tukiachana sasa, naye aanze maneno eti ile ndo amenitoa. Hajanitoa, hapana. Tumekutana kwenye nini? Kwenye kazi. Ya, na tukikutana kwenye kazi lazima tukiachana tutaachana kwenye ile ile kazi. Sio tu kwamba tukiachana kwenye kazi ndio tupate nafasi za kusemana vibaya. Hapana. Kuna muda hata mimi naweza nikasema bana, Mama Zuu namshukuru maana amenipa na mimi hatua.
Ndio.
Ya, endapo huku nani Kaluta alifanya mimi kutambulika na jina langu likatoka, lakini alizidi kusukuma jina langu.
Ndio.
Leo kama niliweza kudirect movie, kuandika story, Mama Zuu ni mmoja wapo ambaye alinipa hiyo support. Sasa ni mtu ambaye naweza nikamshukuru kwenye maisha yangu.
Ndio.
Yeah.
Basi nimeshukuru sana. E bwana mtazamaji, mimi niseme kwamba huyo ni Damasi ambaye tumepiga naye story na nadhani kuna mengi ambayo umeyasikia. Kikubwa jifunze kwa yale ambayo umeyasikia kutoka kwake. Kikubwa dondosha komenti yako hapo, subscribe, share, like na kucomment. Hii ni Kubwa la Madoi TV. Chao, tukutane katika vipindi vingine. Asante.